Mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa channel hii ya habari za michezo na burudani, ni kukaribishe tu tuweze kupeana zile habari za kimichezo ambazo zimechukua nafasi kuelekea masuala ya kimichezo kitaifa pamoja na kimataifa na habari zote mpya za usajili. Kumbuka dirisha dogo la usajili limeshafungwa na sasa ni masuala ya usajili kuelekea dirisha kubwa la mwishoni mwa msimu huu. Kumbuka ligi kwa sasa imemaliza raundi ya kwanza, tunaelekea raundi ya pili ya lala salama. Hivyo bado bana masuala ya usajili yanaendelea kushika kupamba moto kwa kasi kuelekea dirisha kubwa la usajili. Hivyo kama huja subscribe, gusa tu neno subscribe. Kila habari ambayo inahusu masuala ya usajili, tetesi zote, basi utazipata hapa katika channel yako hii ya habari za michezo na burudani. Ukisha subscribe, kila habari ambayo tunadondosha humu ndani basi takufikia moja kwa moja katika simu yako ya mkononi, yani notification. Kwa sasa gusa tu neno subscribe, alafu kaa mkao wa kula kuelekea dirisha kubwa la usajili. Kwa sasa Simba Yanga wameanza kutafuta nyota ama wachezaji ambao watakwenda kuwasajili katika dirisha kubwa la usajili mwishoni mwa msimu huu, ambapo kwa sasa raundi ya kwanza ligi kuu ya NBC inakwenda kuanza. Hivyo tunakwenda kumalizia msimu na msimu mpya utaanza mwezi wa 8. Hivyo tayari vilabu vimeshaanza kutafuta wachezaji kuhakikisha kwamba wanakwenda kuwapata wachezaji wazuri katika dirisha kubwa la usajili. Hivyo Simba Yanga wapo serious sana. Hivyo ili usipitwe na habari za usajili kutoka Simba Yanga, gusa tu neno subscribe, utakuwa umejisajili moja kwa moja na channel hii ya habari za michezo na burudani. E bwana, kunako klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba bana, wao bado wanania na Faisal Salum katika klabu hiyo ya Azam FC ama wana lambalamba. Klabu ya Simba bado wapo serious sana na swala la kuipata saini ya Faisal Salum ambaye bakisha mwaka mmoja na miezi mitatu ndani ya klabu hiyo ya Azam FC, na mwishoni mwa msimu huu basi atakuwa amebakisha miezi tu mkataba wake kutamatika ndani ya viunga vya Azam FC, huku Faisal Salum yeye tayari ameshauambia uongozi wa klabu hiyo kwamba anataka changamoto nyingine msimu ujao wa 25 na 26, na ndio maana mpaka sasa bado hajafanya maamuzi ya kusaini mkataba mpya ndani ya klabu hiyo ya Azam FC. Licha ya Azam FC kumpa donge nono la mshahara, lakini bado amegoma, bado hajafanya maamuzi juu ya ofa hiyo ya mara nyingine tena ya klabu yake hiyo ya Azam FC, huku Simba inasemekana wapo kwa karibu kabisa kunyatia saini ya Faisal Salum kutoka katika viunga vya Azam FC, lakini Faisal Salum yeye yupo tayari kuondoka katika klabu hiyo ya Azam FC na anavutiwa kucheza kunako klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Na pia kocha Fadlu Davids alinukuliwa akisema anapendezwa na uchezaji wa Faisal Salum na anatamani awe miongoni mwa wachezaji ambao anaofundisha ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Hivyo Simba bado wapo serious sana na swala la Faisal Salum, na Simba kwa sasa mipango yao ni kuipata saini ya Faisal Salum katika dirisha kubwa la usajili. Kwa sasa mambo yanakwenda vizuri, maswala ya mazungumzo. Yeye Faisal hana mpango kwenda kucheza soka nje ya Tanzania, huku vilabu za Kaizer Chiefs, Kabae, Orlando Pirates vikionyesha kuhitaji saini ya Faisal Salum, lakini yeye amegoma mipango yake, hana mipango ya kwenda kucheza nje ya Tanzania. Hivyo akili yake kubwa iko katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, na Simba kwa sasa wanapushi wakisha kwamba kuelekea dirisha kubwa la usajili basi waweze kuipata saini ya Faisal Salum kunako klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Ikishafika dirisha kubwa la usajili ama msimu huu wa ligi kuu kishaenda ukingoni, basi Faisal Salum atakuwa amebakisha miezi tu kutamatika kwa mkataba wake ndani ya viunga vya Azam FC. Hivyo Simba wanapushi kuna uwezekano wa kumpata Faisal Salum katika dirisha kubwa la usajili, huku Faisal Salum yeye hana kipingamizi chochote.
Pia yeye anavutiwa na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, hivyo ni Simba tu kupeleka ofa mezani na kumalizana na Azam FC. Kwa upande wa mchezaji Feisal Salum, yeye hana kipingamizi chochote, kwani ndoto yake pia ni kucheza katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, na ashauambia uongozi wake kwamba anahitaji changamoto mpya, hivyo Simba ikawa ni fursa ya kuipata saini ya Feisal Salum katika dirisha kubwa la usajili mwishoni mwa msimu huu. Kama huja subscribe, gusa tu neno subscribe ili ujisajili moja kwa moja na chaneli hii ya habari za michezo na burudani. Ukisha subscribe, kila habari ambayo tadondosha humu ndani basi takufikia moja kwa moja katika simu yako ya mkononi, yani notification. Hivyo subscribe kwa sasa ili usipitwe na habari zetu zote ambazo tadondosha humu ndani. Kumbuka tunaelekea dirisha kubwa la usajili mwishoni mwa msimu huu, ambapo kwa sasa ligi kuu ya NBC ipo raundi ya mwisho ya lala salama. Hivyo Simba na Yanga ndizo zenye ushawishi mkubwa katika ligi kuu ya NBC. Hivyo ili usipitwe na usajili wa timu zote hizi mbili, Simba na Yanga, basi gusa tu neno subscribe. Sisi kila siku tunadondosha habari mpya humu ndani, maswala ya tetesi, nani anatoka, nani anaingia na nani anaachwa, bali baki hapa hapa katika channel yako hii ya habari za michezo na burudani. Leo nilikuletea tips kutoka kunako viunga vya Azam FC juu ya Feisal Salum. Kwa sasa akili yake ipo katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, na ndio maana amegoma ofa za nje ya Tanzania kutoka Kaizer Chiefs, kutoka Orlando, kutoka JS Kabylie, zote hizo ameweza kugoma, na sasa akili yake iko kubakia hapa hapa Tanzania, na yeye akili yake ni kucheza katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Hivyo Simba wapo katika mipango ya kuhakikisha kwamba wanakamilisha dili hilo katika usajili wa dirisha kubwa mwishoni mwa msimu huu kuelekea msimu wa 25 na 26. Stay tuned msikilizaji na mtazamaji wa channel hii, gusa tu neno subscribe, alafu kaa mkao wa kula kila habari ya usajili kuelekea dirisha kubwa la usajili, basi itakufikia moja kwa moja katika simu yako ya mkononi, yani notification.